Bado GODBLESS LEMA amezidi kuzungumza sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii na akiwa ameendelea kuandika na kuonyesha ni kwa namna gani pia anazidi kuhusiana na swala la uandikishaji, ambapo mapema hii leo katika jiji la Mbeya imeruhusiwa kuweza baadhi ya watu kuhakikisha wanasogea pale kwa ajili ya kuweza kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, ambapo Novemba 27, 2024 itakuwa ni siku ya kuweza kuwachagua viongozi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini ameandika haya yafuatayo. Amesema kwamba ukiukwaji wa utaratibu wa kiwango cha juu katika zoezi la uandikishaji linaloendelea kuanzia Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara tunafuatilia kwa kina. Kesho nitaongea na vyombo vya habari baada ya kuwa na taarifa nyingine za kutosha zaidi. Ni aibu kubwa, ni hatari serikali na chama chake kuendelea kufanya bidii ya kuangamiza mifumo ya uchaguzi na utawala wa sheria na siasa nchini. Madhara yake ni nchi kuvurugika. Mtu wa ajabu hawezi kuona hicho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika GODBLESS LEMA kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho amekiandika GODBLESS LEMA. Mtu wa kwanza akasema kwamba kuzungumza kwa maneno mtandaoni pasipo kutoa hamasa na kuwafufua wanachama wenu waliovunjika mioyo na uzalendo wa chama hufifia. Walio wengi hawako huku Twitter, kwa wako vijiweni na mitaani. Ongezeni hamasa na kuwakumbusha kuwa wakati ndio sasa mko nao sambamba katika mifumo hii. Mtu mwingine anasema kwamba wenzako wanafanya mambo kwa ground huku wewe bado uko busy kuitisha place. Hizo place zitasaidia au kubadilisha nini? Wewe na timu yako ilibidi muwe ground kusimamia hilo zoezi. Mwingine anasema leo nimepitia vituo kadhaa kuangalia zoezi. Kuna kituo kilichopo nyuma ya jengo la Benjamin Mkapa pale posta mpya, kwa mazingira ninayoyaona sio mazuri, maana kuna watu wanazunguka zunguka na makaratasi, wengine wamekaa jirani na kituo wanaongeza mawakala nguvu kuwa na watu wengi. Mwingine anasema hivi tuendelee kuamini kuwa uchaguzi huru na haki. Mwingine anasema kwamba Watanzania lazima watafakari kwa nini CCM ina wasiwasi mkubwa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, japo matokeo yake hayawezi kubadilisha serikali iliyopo madarakani, serikali iliyoongozwa na CCM. Sababu kubwa ya msingi, matokeo ya uchaguzi huo yatachukuliwa kama kielelezo. Mtu mwingine anasema hata huku Dar ni hivyo hivyo, watu wanajiandikisha kwenye vituo hata vitatu na wanahimiza kuendelea kujiandikisha kwenye vituo vingine zaidi. Wajumbe wa mashina ya CCM wanatuamini majina ya kujiandikisha. Mwingine anasema kwamba wapiga kura kwa upande wa upinzani ni kama wamekata tamaa, na hii inatokana na uchafuzi uliopita, watu hawana imani tena na uchaguzi wa Tanzania. Mwingine anasema hapa leo nimehangaika kutafuta kituo cha kujiandikisha mpaka nimekoma. Nimepita vituo vitatu ili nijiandikishe, alafu hapo jirani kwenu wanaandikisha watu wa mtaa wa pili na watatu. Na muuliza anayeandikisha anasema yeye anafuata maelekezo, kuna uvurugwaji sio lazima. Mwingine anasema kikwazo huko kwenye vituo vya bakora na makofi kitaelewana. Mwingine anasema upinzani una viongozi waliopewa dhamana kwa niaba ya wote waliojiridhishwa na mambo hayo, wawe imara na wabuni njia kubeba ajenda za umma wanaoulizwa na mambo haya. Mwingine anasema kwamba nimeenda kujiandikisha leo, baada ya kumaliza na kutoka nje nikamfuata mtu mmoja akiwa na daftari anaandika majina akidai naye ni wakala wa nje, hivyo anaandika majina ili baadaye wakaoanishe majina katika daftari lile la ndani. Nimemgomea, je, iko sawa hii? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiandika GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.